Israeli walivyokuwa Misri walicheleweshwa kuondoka hadi yalipopigwa yale mapigo 10, lakini tunaona mfalme wa Misri alikuwa anawazuia wana wa Israeli wasiondoke. Kwa hiyo waliwachelewesha na walishikilia mali zao. Kwa hiyo hiyo roho sio nzuri, na leo tutakwenda kuikataa roho ya kucheleweshwa ambayo inachelewesha watu kwenye maisha yao, inachelewesha watu kwenye uchumi, inachelewesha kwenye afya, inachelewesha kwenye kila kitu katika maisha. Kwa kawaida ukiwa umeokoka hautakiwi kucheleweshwa. Amen. Hautakiwi kucheleweshwa. Kwa hiyo unapokuta kuna roho ya kukuchelewesha, inakufanya kile kitu ambacho ulitakiwa ukipate hautakipata kwa wakati. Hautakipata kwa wakati kwa sababu ya kucheleweshwa. Amen. Kwa sababu ya kucheleweshwa. Kwa hiyo magonjwa yamekuwa ni sehemu ya kuchelewesha uchumi wa watu. Matatizo mbalimbali ambayo shetani ameyaweka kwa watu yamekuwa yakichelewesha watu siku baada ya siku. Kinachotakiwa ni kwenda kinyume na hizo roho za kucheleweshwa ili ubaki unaenda kwa spidi inayotakiwa. Kwa kawaida Mungu huwa anampa mtu spidi ya kusonga mbele na kuweza kwenda mbali zaidi. Lakini roho za kucheleweshwa zinakuwa zimejiinua ili kumchelewesha mtu kwenda kule anakotakiwa kwenda. Kwa hiyo usikubali kama umeokoka kuwa na zile roho za kucheleweshwa. Na leo tunakwenda kupambana na hizo roho za kucheleweshwa ambazo zinachelewesha watu kusonga mbele, zinachelewesha watu kutoka hatua kwenda hatua, zinachelewesha watu kupiga hatua. Usikubali kukaa na roho za kucheleweshwa kwa sababu zitakuchelewesha kwenye mambo mengi. Hata mjamzito, roho za kucheleweshwa zikiwepo ndani, utakuta muda wa kujifungua umefika, lakini yeye bado anacheleweshwa. Amen. Akizaa mtoto, utakuta mtoto muda wa kutambaa umefika, mtoto amecheleweshwa. Umefika muda wa kutembea, mtoto anashindwa kutembea, amecheleweshwa. Unafika muda wa kukimbia, mtoto anashindwa kukimbia, amecheleweshwa. Unafika muda wa kuanza darasa la kwanza, unashangaa mtoto hajaanza darasa la kwanza, amecheleweshwa. Hujawahi kuona mtu ameanza darasa la kwanza na miaka 12 au 15? Ukimuuliza nini, anacheleweshwa. Ndio maana unakuta zamani kulikuwa kuna wale watu wana mindevu kabisa, yupo darasa la 5. Ni roho za kufanya nini? Za kucheleweshwa katika maisha. Akiangalia mle ndani wengine wote amewazidi umri. Amen. Roho za kucheleweshwa. Amen. Roho za kucheleweshwa. Hujawahi kuona mtu ameanza kujenga nyumba, imefika sehemu fulani, imeishia sehemu. Anajitahidi kutafuta hela apate bati, anashindwa. Kumbe kuna roho za kucheleweshwa zinakuwa zipo hapo katikati. Amen. Kwa hiyo tutakapokwenda kuzipiga roho za kucheleweshwa, tutatakiwa tuwe makini na kila mtu apambane. Amen. Tunakwenda sasa kupiga roho za kucheleweshwa. Twende. Shema ndarama kandara maseke rika rabosaka. Sema Bwana Yesu, muda huu nakwenda kinyume na roho zote zinazochelewesha maisha yangu. Kila roho